Mambo manne ya msingi yanayosababisha watoto wetu kupotea. Jambo la kwanza, kutokuzuia na kukemea dhambi mapema. Mimi leo nawakemea mapema sana, kwa sababu ili tufanikiwe tunahitaji kukemewa mapema. Kwani Eli alikuwa anawaonya wanaye kuhusu dhambi, lakini hakuchukua hatua madhubuti. Aliwapenda watoto wake kuliko kumpenda Mungu. Unakuta unawapenda wanao kuliko kumpenda Mungu. Wakati wa ibada unawapenda wanao. Mwanao asigombezwe na shemasi, mwanao asigombezwe, asikaripiwe na mzee wa kanisa. Mwanao ni bora, ni Mungu mtu. Naongea na wanaonitazama mtandaoni. Unaenda kanisani, mwanao ana heshima kuliko madhabahu ya Mungu. Akiguswa unakuja juu, unajua mtoto nilivyompata. Wewe mama, wewe. Kama mwanao akiwa ni bora kuliko Mungu, jua ni kwamba wewe umejenga nyumba yako kwenye mchanga badala ya kuijenga kwenye mwamba. Siku maji mengi yakija yataizoa.